Hello guys, kwenye video hii tujifunze njia kuu 9 ambazo unaweza ukazitumia kuondoa sumu katika figo ama kulilinda figo lako na changamoto mbalimbali za mlundikano wa sumu mwilini. Bila kupoteza muda, tuanze kuziangalia njia hizi 9 ambazo unaweza ukazitumia nyumbani kwako kila siku. Njia kuu na ya kwanza ya kulinda figo lako ni maji mengi. Kunywa maji mengi, usikae sana na kiu. Na moja kati ya njia za kugundua kwamba mwili wako unahitaji maji ni mkojo unaotoa. Kama unakuwa ni wa njano kupita kawaida, basi ni ishara kwamba mwili wako unahitaji maji. Mkojo unatakiwa kuwa na wa njano kiasi, usiwe mweupe sana na usiwe wa njano sana, uwe katika standard fulani. Kwa hivyo kunywa maji ya kutosha, kwa sababu maji yatasaidia kuondoa taka mwili nyingi sana kupitia ngozi, lakini pia kupitia figo. Kunywa maji ya kutosha kwa afya ya figo yako. Kitu cha pili ni kutumia matunda yanaitwa cranberries. Ni aina fulani ya berry, cranberries. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukienda soko la Kisutu ambalo liko Mnazi Mmoja, unaweza ukapata haya matunda yote fresh tunayoyazungumza kwenye video zetu yakiwa fresh. Mfano hizi berries, cranberries, strawberry, blueberries na mengine mengi sana unaweza ukayapata pale Kisutu Market. Ni soko zuri sana la matunda fresh ya kila namna kwa wakazi wa Dar es Salaam. Soko liko Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tumia cranberries. Kwa nini? Kwa sababu cranberry ni moja kati ya natural treatment ya UTI. UTI ni ugonjwa unaoathiri mfumo wa mkojo na kidney ni sehemu ya mfumo wa mkojo. Kwa hiyo maambukizi ya UTI yanaweza yakasambaa yakaathiri hadi figo. Kwa hivyo tumia cranberries kama sehemu ya kukinga na kutibu changamoto zote ambazo zinaathiri mfumo wa mkojo, wa njia ya mkojo, ambao unaweza ukaambukiza pia figo kwa ujumla. Kwa hivyo tumia cranberries kama sehemu ya detox way ama treatment plan kwa ajili ya matatizo ya figo. Njia ya tatu, tumia lemon juice. Lemon juice ina citrate ambayo inaongeza urine level. Lemon juice ina citrate ambayo inaongeza urine level na inasaidia pia ku clear kidney stone. Kama uko kwenye riski ya kupata kidney stone, basi matumizi ya lemon juice ya mara kwa mara yanasaidia ile kidney stone kuyeyuka, yale mawe yaliyopo kwenye figo kuyeyuka na kuliacha figo likifanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo kumbuka, njia ya tatu ni lemon juice. Chukua maji glasi moja, kamulia limao moja, kunywa kila siku. That is good for your health, lakini pia figo lako litakushukuru sana. Njia ya nne ni kutumia watermelon ama tikiti maji. Tikiti maji ni diuretics, kwa maana ya kwamba unapolila unapata ile haja ya kupata mkojo mara kwa mara. Kitu chochote ambacho kinakusaidia ukikitumia kinakusaidia kukojoa kiasi kikubwa cha mkojo, hicho tunaita ni diuretics, na ni muhimu sana katika kusaidia kuflush zile sumu zinazokuwepo kwenye njia ya mkojo, lakini pia katika figo kwa ujumla. Kwa hiyo tumia watermelon kila siku, kipande cha 200 kinakutosha sana. Ukiweza cha 500 ni bora zaidi. Tikiti maji ni moja kati ya detox nzuri sana za kidney. Njia ya tano ni kupunguza matumizi ya chumvi. Moja kati ya vitu vinavyoua figo kwa kiwango kikubwa sana ni matumizi ya chumvi yaliyopita kawaida, kwa sababu chumvi ina sodium. Sodium ikirundikana inatengeneza mawe kwenye yale maeneo ya figo, kwa maana ya kwamba sio mawe moja kwa moja, kwa sababu kinachotengeneza mawe sana ni calcium katika figo, lakini sodium ina play part kwa sababu sodium inaathiri mfumo wa mzunguko wa damu moja kwa moja. Kwa hiyo inaweza ikasababisha ile high blood pressure katika eneo la figo na kusababisha kuharibika kwa mishipa ya damu kwenye figo, lakini pia kuharibika kwa lile chujio la figo ambalo linasaidia kuchuja takataka nyingi sana zinazokuwepo katika mkojo. Kwa hivyo jitahidi kutumia chumvi kiasi kidogo sana, na hata kama ukitumia chumvi basi jitahidi usitumie chumvi ambayo 100% ina sodium na chloride. Jitahidi kutumia chumvi ya bahari ambayo ina kiwango kikubwa sana cha madini joto mengineyo kama vile magnesium, potassium na mengineyo. Kwa hivyo limiti matumizi ya chumvi. Njia ya sita ni matumizi ya tangawizi. Tangawizi ni anti-inflammatory, kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho kinapunguza uvimbe katika mwili wako. Figo ni moja kati ya eneo linaloshambuliwa sana matatizo ya uvimbe kulingana na shughuli inayofanya, kwa sababu inapokea takataka nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha majeraha ya hapa na pale. Mwisho wa siku yale majeraha yakatengeneza uvimbe. Kwa hiyo matumizi ya tangawizi ni muhimu kupunguza uvimbe katika maeneo ya figo. Njia ya saba ni kutumia mboga mboga za majani, hasa zile mboga zenye ukijani ulioiva zaidi, mfano spinach, kwa sababu spinach na pamoja na mboga nyingine za majani unapaswa kuwa makini hapa. Mboga nyingi za majani ikiwemo spinach hutakiwi kuzila kwa kiwango kubwa sana kama una matatizo ya stone disease, kidney stone, mawe kwenye figo, kwa sababu yana kitu kinaitwa oxalate ndani yake ambayo yanasababisha tatizo la mawe kwenye figo kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo kama changamoto yako tayari una changamoto ya kidney stone, basi jitahidi usitumie sana hizi mboga mboga za majani kwa sababu zitaongeza tatizo. Kwa watu wenye kidney stone, nyama is the best kwa sababu inazalisha asidi ambayo inaenda kuyeyusha yale mawe. Njia ya nane ni kutumia apple cider vinegar, juisi iliyotokana na matunda ya apple, ambapo unaweza ukaitengeneza nyumbani ama ukainunua ikiwa kiwandani. Ni cleanser nzuri sana ya mwili wako kwa ujumla na figo kwa ujumla. Na njia nyingine ya tisa ya kuzingatia ni kulimit processed food, vyakula vilivyotengenezwa kiwandani ambavyo zina kemikali ambatanishi ambazo hauzihitaji kabisa katika mwili wako. Jitahidi kuopt natural food na epuka sana vyakula vya kiwandani. Napozungumzia vyakula vya kiwandani pamoja na juice, soda, mikate na vyakula vyote ambavyo vinatoka kiwandani ambavyo vimewekewa lebo na vimechanganywa na vihifadhi kama vile benzoate na vihifadhi vinginevyo. So hizo ni njia kuu tisa ambazo unaweza ukazitumia kulilinda figo lako, lakini tayari kama una baadhi ya changamoto, njia hizi pia zinaweza zikakusaidia kupambana hilo tatizo taratibu na kukufanya figo lako lirejee katika hali yake ya ufanisi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.